Simulizi Karma by Sarma sehemu ya 4 ndio tuko nayo hapa katika studio Simulizi Mix Entertainment. Tuko tunaendelea. Nikumbushe tu katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo moto ulikuwa umewaka, na hii ni baada ya Bwana Haslini kuto kurudi nyumbani na mkewe alivyoenda ofisini akadanganya kwamba yeye alikuwa yuko hospitali. Umeona bana? Lakini mke wake alikuwa yuko hospitali na alivyorudi pale ofisini akamkuta mkewe na akaona kabisa akiwa na lipstick ambayo Teddy alikuwa amempaka Haslini kwa makusudi kabisa. Teddy akiwa ni mchepuko wa Haslini. Lakini alivyorudi nyumbani pia kusema kwamba kazime ule moto, anashangaa akiwa yuko pale amemfuata mke wake, mara anakuja mtu analeta package ambayo ndani yake kulikuwa na mkanda ambao Haslini alikuwa ameusahau jana yake usiku nyumbani kwa Teddy. Umeona bwana? Haslini naye aliingia ndani muda na kumkuta kibibi akiwa ameshikilia mkanda wake. Na mkanda huo ulikuwa umetumwa na mchepuko wa huyu bwana wa kuitwa Haslini. Nini kiliendelea? Basi tuende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi ya Karma by Sarma. Main director wen mtunzi ndo huyo hapo Salma Ramadhani mwenyewe. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ndio. Unaipata simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix na ndani ya S Mix Up, na kunaipata yote mpaka mwisho kabisa. Hebu tuendelee bwana kuendelea kuburudika na vituko bwana vya familia hii hapa. Kibibi. Hapana Teddy. Kama ulivyoniambia ofisini kwako. Teddy, naona kama tumbo langu haliko vizuri, nitakula baadaye. Au kumbuki kama ulinitajia jina la Teddy wewe? Aliuliza kibibi, na Haslini alikuwa anabaki kumshangaa. Huu mkanda ofisini haukuwepo na nahisi kwamba Teddy ndo ambaye amekutumia. Sasa nisaidie kumwambia kwamba siutaki. Kibibi alimtupia mkanda Haslini na kuondoka akiwa anaingia ndani. Kibibi aliita Haslini na mlango ukawa umefunguliwa kisha akaingia mwanae Zena. Leo umewahi kutoka shule? Ndio baba, shikamoo. Marhaba. Mama yuko wapi? Mama yako hajisikii vyema kivile kwa kapumzika tu. Vipi, kuna unachokitaka? Aliuliza Haslini. Hapana. Basi mimi naenda chumbani kwangu. Haslini alimtizama mwanae hadi alipokuwa amehakikisha kwamba ameingia chumbani kwake. Alimkimbilia naye chumbani na hapo akapokelewa na kilio cha mkewe. Aliufunga mlango vyema na kumfuata mkewe. Kibibi, usinishike huko. Kibibi alimsukuma Haslini. Nisikilize mke wangu. Yaani hiyo Teddy mimi sio mwanamke wangu kabisa, ni shemeji yangu tu. Unakumbuka yule rafiki yangu yule Zuberi? Basi yule ndo mkewe sasa. Sasa nilipofika kwao alinilazimisha kula, ndo maana nikawa nimeshindwa kabisa kula tena. Hansi, unanena mitoto sana eh? Yaani mke wa Zuberi ndo uniite kwa jina lake mimi Teddy. Tena ukanidanganya kabisa kwamba mimi upo hospitali, na kama ungekuwa kwa hiyo mke wa Zuberi basi usingesita kuniambia. Na vipi kuhusu mkanda eh? Ulidanganya kwamba umewacha ofisini, lakini umeletwa kwa delivery, manake hili pia ulinidanganya. Sasa kwa nini unidanganya lakini eh? Aliuliza kibibi huku akiwa anaendelea kulia. Haslini alipiga goti chini. Mke wangu kibibi, nakiri kabisa kudanganya, lakini naapa Teddy kwamba ni mchumba wake na Zuberi, hapo sikudanganyi kabisa yani. Mchumba wake na Zuberi? Ndio. Naomba simu yako. Haslini alimtizama mkewe na kubaki kwa mshangaa. Huwezi kunipa simu yako. Hii inamaanisha kwamba unanichiti Hansi. Hapana, sikusaliti kabisa kibibi wangu. Na hapa vile ni sikusaliti na sijai kabisa kukusaliti wala kufikiria kukusaliti. Aisee wadau. Wanaume kutoboa mbinguni ni kazi sana yani. Maana jamaa na hapa kweli kweli, wakati sitajua kabisa huyo jamaa mpaka katia mimba afu katolesha mtoto wa watu huko mimba huko yani. Alafu jamaa na hapa kabisa yani. Mbinguni kazi sana kutoboa aisee. Ngoja tuendelee kucheki mchezo unavyoenda. Haslini, naam. Endapo nigundua unanidanganya tena kwa mara nyingine, sikudanganyi mke wangu. Sitakusamea hata kidogo hata. Ndio. Alikubali haraka haraka Haslini na kuamini sasa ameshaua so. Aliinuka na kumkumbatia mkewe kwa furaha kweli kweli. Teddy alibaki akicheka huku akiamini kwamba amesababisha ugomvi mkubwa sana kwa kibibi na mumewe Haslini, kisha akazidi kujiaminisha tu kwa Haslini atakuja kwake kwa kuwa hatakuwa na pakwenda. Mlango ulifunguliwa na alitabasamu na kuinuka alipokuwa amekaa. Haslini, nilijua kwamba utakosa tu pa kwenda wewe. Haslini alipomfikia tu alimnasa kibao na kumfanya Teddy amtizame kwa hasira kweli kweli. Usithubutu na uthubutu kwa mara nyingine tena kutuma chochote kile kwa mke wangu. Sitakusamehe Teddy. Yaani ukiachana kwamba mahusiano haya hayatakuwa yaendelee tena milele daima yani. Hanselini aliingia chumbani kwa Teddy kisha akakusanya nguo zake alizowahi bakisha na kuondoka nazo. Hanselini, aliita Teddy pasina mafanikio yote yale. Alitupa mto uliokuwa kwenye kochi chini kabisa na kuuma meno yake. Yaani mimi ndo ambaye ninayetakiwa kukutishia wewe, sio wewe unitishie mimi. Yule sekretari wako yule alinidanganya kwamba umehama na hajui kabisa kwamba unapokaa. Nadhani kwamba ndiye ambaye ulimwambia kwamba niambie mimi hivyo, sawa? Sasa Hanselini, huyo mkeo hatoishiwa machozi, labda tu unitendee mema mimi. Hanselini aliwahi kurudi nyumbani siku hiyo na kuwa biza akicheza na mwanae tu huko kibibi akiwa yuko jikoni. Hanselini, naam. Hebu mpe mtoto simu mara moja hapo aje animulikie kitu huko. Hanselini aliwasha tochi ya simu yake kisha akaiweka lock na kumpatia Zena. Zena alienda hadi jikoni. Hebu nimulikia wa samaki ni waoshe vizuri umwe. Zena aliamua kumulika na kibibi akawa analalamika tu. Yaani mbona uwatikisa tikisa tu mkono wako, hebu iweke hapa mimi nitajimulikia tu mwenyewe. Nenda huko kwa babako. Zena alipoondoka tu kibibi alivua gloves zake na kutoa lock kwenye simu ya Hanselini, kwani alishamuona namna anavyokuwa anatoa pattern. Aliingia uwanja wa message na kukliki namba ambayo haikuwa imeseviwa. Vipi, leo hauji? Ilikuwa ni text moja tu na kibibi alitilia shaka hiyo namba kisha akaipiga picha kwenye simu yake na kuirudisha. Hanselini aliingia na kibibi akajifanya bado anaosha samaki. Sasa mbona umemfukuza mtoto tena? Ah, ananitikisia tikisia tu mikono yake badala hata kuweka sehemu moja tu hivi na kumulika. Mbona simu yako hiyo hapo? Ah, mimi nilihisi uvivu tu kuvuavua tu gloves hizi nianze kuingiza password ndo niwashe torch. Sawa. Alijibu Hansel na kitabasamu ila alihisi kitu tu juu ya mkewe. Sasa ndo umemganda shogangu wataka kabisa kufanana na mume wa mtu? Aliuliza Salma na Teddy alitabasamu tu. Yule sio mume wa mtu yule, ni mume wangu pia. Mume wako pia? Yaani mume wa mtu ni mume wako? Hey, aliuliza Anita kwa mshangao kweli kweli. Ndio, kwa anachopata kwa mkewe na mimi sinampa. Matumizi anayotoa kwa mkewe na mimi si ananipa. Anachopa mkewe na mimi pia ananipa. Komea hapo hapo wewe. Heshima anayompa mkewe hakupi wewe hata kidogo yani. Yaani hiyo ndo tofauti yako na mkewe. Alijibu Anita na kuzidi kuchukizwa na tabia ya Teddy. Una uhakika gani? Mimi ananipa heshima kubwa zaidi ya mkewe. Aisha kutambulisha kwa rafiki yake yoyote? Kama hapana, je, mkewe hajawahi kumtambulisha kwa marafiki zake na we mlokole. Yaani komea hapo hapo usinitibue tena. Alisema Teddy na kufyonza. Mimi hata sikuelewi. Yaani kwamba ndo umemganda Hanselini unampenda au? Aliuliza Salma. Ndio, na nahitaji mkewe atambue uwepo wangu, hivyo wote tupewe haki sawa. Hebu niondoke zangu mimi hapa, maana sisi kabisa kuvumilia upuuzi wenu hapa. Anita aliinuka na kuondoka. Teddy shogangu, unapokula na kipofu usimshike mkono eh? Haya. Mume anauma, yaani nakwambia kabisa na mume anauma. Mimi mwenyewe nadanga hapa lakini nadanga kiakili. Na malipo ni hapa hapa duniani. Anachomfanyia mwenzie naye atakuja kufanyiwa hicho hicho. That's what we call it karma. Alijibu Anita aliyekuwa ameingia ndani na kuchukua simu kisha akatoka nje kwa mara nyingine tena. Malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa duniani shoga yangu. Yaani hivyo unavyomuumiza mwenzako, utizame namna ambavyo unavyokuwa unamfanya Na hakuna kiumbe dhaifu. Haya, wewe muone kibibi kama bibi hivyo, akuvujishe damu mwaka mzima, ndo utajua kwamba huna thamani wewe. Huna thamani kwa Anthony, maana ataenda kwa mkewe, ila mkewe hata umvujishe damu mwaka mzima hawezi kumwacha. Wewe na wewe naona ulikuwa unaanza kuingia. Hebu niache mie niende bana. Teddy alitoa kiasi cha fedha na kumkabidhi Salum. Oh, shogangu huyo Mrs. Hansi. Kwenye ndo Mrs. Hansi eh? Si ulikuwa umeungana kabisa na huyu mlokole hapa wewe? Ah, nilikuwa namsupport tu na wewe. Alijibu Salma na kuanza kuhesabu hela. Teddy alirudi kwa mganga wake, bado hakukuta mtu. Babu, jamani kwani ameenda wapi huyu? Alijiuliza Teddy, na alipotaka kuondoka alisikia mchakacho kichakani. Babu, aliita kwa furaha kweli kweli, na ghafla nyoka mkubwa alitokea mbele yake. Alipiga kelele kubwa kweli kweli na kuanza kukimbia akiwa anamkwepa yule nyoka. Upande wa kibibi aliingiza namba ile kwenye simu yake baada ya kuikopi pembeni kwenye karatasi, aliisave Teddy na kuisearch WhatsApp. Aliona picha ya mumeo kwenye profile ya Teddy na alishtuka kwa kiasi fulani hivi. Teddy naye alikuwa yuko online na kushangaa baada ya kuona jina kibibi kwenye moja kati ya status za watu waliokuwa wamewasave.
Amepatia wapi namba zangu hiyo? Alijiuliza Teddy na kubaki akiwa anashangaa. Alizima data na yeye kibibi ndipo alipogundua kwamba moja kati ya status ambazo alikuwa anapaswa kuziview kulikuwa kuna jina la Teddy. Alianza kuview status za Teddy na hakukuwa na picha yote ya maana. Aliscreenshot picha ya Anselini kwenye profile la Teddy na kumtumia Teddy ujumbe mfupi. Mume wangu anafanya nini kwenye profile lako? Teddy alimpigia simu Hanselini baada ya kugundua kwamba kibibi ana namba yake. Una kwamba ni namba za kibibi? Ndiyo, ni namba zake. Wewe umetolea wapi namba za mke wangu? Na ulichukua za kazi gani? Ah, mimi nilichukua namba kwenye simu yako, alijibu Teddy na kumuuliza. Nifanyaje sasa? Futa namba yake. Hanselini alikata simu na kubaki akiwa anawaza. Siwezi kabisa nikampigia kumuuliza chochote kinatafuta kama vile sijui. Na itakuwa ni jana tu muda ambao alikuwa ameomba simu yangu ndipo alipochukua namba za Teddy. Hanselini aliwasha data na message ya kwanza kuingia ilikuwa ni ya Teddy, kisha ikafuata ya kibibi. Alifungua message ya kibibi na ilikuwa na picha, alidownload na kushtuka sana. Alitoka na kutazama profile picture ya Teddy. Alimpigia simu Teddy moja kwa moja kwa akilalamika sana. Wewe ni mpuzi nini? Kwa nini umeweka picha yangu profile wewe? Aliuliza Hansi kwa sauti iliyojaa ukali ndani yake. Nilisema niweke tu ndo nashangaa kwamba mkeo kaiona. Hebu toa picha yangu, fanya haraka wewe. Teddy aliwasha data na kutoa profile photo kisha akahema na kuzima data. Ngoja. Yaani hivi nafanya nini kwanza? Alijiuliza na kujitazama. Yaani kwamba namuogopa huyo mwanamke au vipi yani? Na kwa nini muogope ikiwa Hanselini ni mwanaume wetu wote? Alifungua data na kurudisha picha tena akiwa yeye pamoja na Hanselini. Kwani uelewe nini? Aliuliza Teddy akijibu message ya kibibi. Kibibi alimpigia simu Teddy na alipokea. Umenijibuje mpuzi? Aliuliza kibibi na Teddy akamuuliza. Kwani nilichokijibu hujakielewa? Alicheka kibibi na kumjibu sawa. Hebu tuone hicho kiburi chako kitafikia wapi sasa, naanza kudili na wewe. Kibibi alikata simu na Teddy alishangaa. Ananitishia mimi? Alijiuliza Teddy na kucheka. Alikumbuka tukio la kukimbizwa na nyoka na alijiuliza, au ni yeye ambaye alisababisha nini? Bibi yake bibi alimpigia simu Hanselini na Hanselini alishindwa kabisa kuipokea. Pokea simu. Alituma ujumbe mfupi kibibi na Hanselini alivuta pumzi kisha akaipokea simu yake baada ya kupigwa tena. Hello. Hebu nisaidie kumwambia Teddy atoe picha yako profile picha dakika hizi ziani. Alikata simu kibibi na Hanselini alimpigia simu. Hivyo picha nikwambia uitoe, hujanisikia? Aliuliza Hanselini kwa kufoka na Teddy alijibu. Nitoe kwa kuwa mkeo kasema nitoe au nitoe kwa sababu ipi? Sitakwambia mara nyingine Teddy. Nakwambia toa hiyo picha. Ah, kwamba mimi sina ruhusa ya kuweka wewe kwenye profile yangu? Aliuliza Teddy. Teddy, nimesema hivi, toa hiyo picha kabla sijakufuata huko uliko. Alizidi kusisitiza Hanselini na akiwa anazungumza naye kibibi alipiga tena simu kwa mara nyingine tena. Nikikata hii simu, hiyo picha uitoe kwa WhatsApp. Alipokea simu ya kibibi. Hebu nenda shuleni huko. Zena sijui kafanya nini naye. Kwa nini? Mwalimu akanipigia simu hapa kaniambia kwamba eti niende tutazungumza huko, kwa na mimi hata siwezi kabisa kwenda sasa hivi na stress zangu tumia hapa. Sawa, naenda. Hanselini alikata simu na kujiuliza, kuna nini tena huko nako jamani? Alibeba koti lake na kuondoka. Na Teddy aliondoa picha ya Hanselini profile. Asante. Ilikuwa ni message ya kibibi baada ya picha kuondolewa WhatsApp akimshukuru Teddy. Na ninaiweka kwenye screen nione kama utaniambia kwamba nitoe tena. Bandika hata chooni tu, ili mradi tu ni kwako tu, kuna sio public wala hainiumizi hata. Kibibi alimblock na Teddy alipotaka kujibu message alishangaa kwani alikuwa ameblokiwa. Ameniogopa, ndio maana ameniblock na naweka tena hii picha. Shoga vipi? Mbona waweka na kufuta ikoje? Ilikuwa ni message kutoka kwa Salma. Yaani nakwambia, mkendo kaniambia eti nifute hapa. Asili naye akanipandia juu eti nikafuta. Ila nawaza kwa nini mimi sina haki ya kumweka Aslini profile? Teddy shogangu wewe. Hivi unajisikia unavyoongea? Mume wa mtu ni kama unaendesha tu gari la serikali yani. Kama haliwezi kabisa kuwa lako. Sasa wewe unavyotaka mposti ni mume wako huyo. Kwani kitu ambacho hapati kwangu nini? Hata mimi ni mke wake. Una ndoa shogangu? Au ndo mapenzi yamekuzidia? Aliuliza Salma. Kwani ndoa ni nini? Si ni makaratasi? Ndio, ni makaratasi. Je, unayo? Aliuliza tena Salma. Mchezo mtamu sana. Aslini alimpeleka binti yake hospitali baada ya kukabidhiwa shuleni.
Unajisikiaje? Vibaya, alijibu Zena. Alikuwa ameegemea babake huku akiwa anamsubiria daktari. Hebu subiri kidogo binti yangu eh. Samahani kidogo, nilikuwa uani. Karibuni. Dokta alifungua mlango wake wa ofisini na kutangulia mbele. Kibibi bwana akiwa katikati ya usingizi alianza kuweweseka huku anaota ndoto ya kutisha. Hapana, usiniulie mtoto wangu, aliomba akiwa na mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia nguo nyeupe na mkononi mwake akiwa na mtoto mchanga kabisa aliyekuwa akilia kwa sauti. Mtoto mdogo alitupwa kwenye kisima kirefu na kumwacha kibibi akiwa anapiga kelele. Alikurupuka kutoka usingizini na kushika tumbo lake. Ndoto gani hii Mungu wangu? Niepushe na ile Yesu wangu. Teddy alitupa simu yake baada ya kuona kila akipiga simu ya Anselini jibu lilikuwa linakuja moja tu, namba iko busy. Ameniblock mimi. Anasema kwamba sipajui kwake. Sasa atajua kwamba hajui. Teddy alijikusanya nginja nginja na kuelekea katika nyumba ya Anselini na kibibi. Sema kimeumana. Mzee Majuto marehemu anakuambia kwamba kumekucha, kumekucha. Ngoja tucheki mambo yanavyoenda kuwa. Teddy alielekea moja kwa moja hadi katika nyumba ishiwa Anselini na mkewe kisha akaanza kugonga. Mlinzi alikuwa nyuma ya nyumba akiwa anakatakata tu maua na aliposikia kelele za getini aliacha alichokuwa anakifanya kwa anakimbilia getini. Anselini alimuona mwanamke katika geti lake na alianza kumfananisha na Teddy hivi. Binti yake naye alikaa mbele hivyo hakumuona. Alipokaribia geti la nyumbani kwake sasa alithibitisha kabisa kwamba huyu alikuwa ni Teddy. Alisimamisha gari na kutoka mbio mbio akimtaka binti yake asishuke ndani ya gari. Mlinzi wa getini alifungua geti na kabla hata hajaingia ndani, Anselini alimvuta Teddy na kumwamrisha mlinzi kwamba afunge geti. Nani ambaye anagonga hivyo muda mrefu hivyo? Aliuliza kibibi aliyekuwa ametoka ndani kwake. Nilikuwa nakatakata maua mama kule nyuma ya nyumba kule, ndio maana amegonga sana, ila ameshaondoka. Sawa. Kibibi alirudi zake ndani baada ya mlinzi kumdanganya, na Teddy alivutwa hadi mbali kidogo na nyumbani kwa Anselini, na Zena alizidi kuliona vizuri kabisa tukio lile, kwani Teddy alivutwa hadi usawa wa gari lilipokuwa limeachwa. Kwa nini block namba yangu? Aliuliza Teddy. Unasemaje? Yaani ndicho kilichokufanya ukaja hapa kwangu? Alizidi kuuliza Anselini. Teddy, hebu naomba nikifumba macho yangu na kufumbua nisikuone hapa haraka sana. Siendi ma. Kabla hajamaliza kuzungumza alikatwa kibao na Anselini, na hiyo ilimfanya Zena aweke umakini kile kinachoendelea. Sitaki kuongelesha tena kwa mara nyingine. Naomba uondoke, alisema Anselini huku akionekanika mwenye hasira sana. Zena alishuka ndani ya gari na kumfuata babake. Baba, aliita, na babake alimtaka aende ndani ya gari kwa haraka tena alimuongelea kwa sauti kubwa kweli kweli. Zena alimtazama Teddy aliyekuwa akilia na kurudi ndani ya gari. Iwe mwanzo na mwisho. Narudia tena, mwanzo na mwisho kutia mguu wako katika nyumba yangu. Anselini alirudi ndani ya gari lake na kumpita Teddy aliyekuwa akiona sura halisi ya Anselini akiwa amechukia. Anselini alizama ndani ya nyumba yake na Teddy alibaki akilia tu huku akitazama geti lile kwa hasira sana. Sawa Anselini, utaona unanipiga mimi kwa ajili ya mkeo, sawa tu. Yaani nakwambia kwamba utakuja kwangu ukiwa unatoa machozi ya damu na kula kiapo hicho, mimi ndo Teddy. Ala. Baada ya siku 14, Anselini akiwa ndani ya nyumba yake, ghafla alisisimka mwili wake kama vile kulikuwa kuna kitu kimemwingia ndani ya mwili wake. Aliinuka akiwa na hasira kulikuwa na kumfuata kibibi aliyekuwa ndani amelala. Kazi ni kulala tu. Hebu amka. Yaani ndio maana hata sikupendi. Yaani wewe sio mzuri hata kumzidi Teddy. Yaani sijui ilikuwaje nikakuwa mwanamke kama wewe yani. Unasemaje Anselini? Aliuliza kibibi na kuinuka kutoka kitandani. Yaani kufanya upumbavu wako huko nje umeona kabisa haitoshi, sasa hivi unaanza kabisa kunitajia jina la huyo mbwa mwenzio huyo humu ndani kwangu, ndio eh? Eh? Aliuliza kibibi na ghafla alipokelewa na kibao. Nani wewe ambaye unamuita mbwa? Huna adabu eh? Aliuliza Anselini na kuzidi kumpiga kibibi. Kilisikika kicheko cha Teddy akiwa anatizama tukio lile ndani ya kikalai chekundu chenye maji. Wewe mwanamke hatari sana. Basi bwana. Alikuwa anatazama tukio lile kwenye karai chekundu chenye maji yenye dawa dawa hivi. Ila huyu jamaa ameshakuwa mjinga yani. Venye utamwambiaga ndivyo chenye atakuwa anafanya. Teddy alitikisa kichwa akimtazama mganga huyo aliyekuwa amemfuata Kongo.
Yeye na mkewe wake kila siku itakuwa ni kubutuana tu, na wewe atakuwa kupiga na kuonesha maravulavu yote. Teddy alizidi kukubaliana na kauli za mganga wake huyo mpya, huku akiwa na enjoy tafrani zilizokuwa zikiendelea baina ya Anselini na mkewe. Miezi mitano ilikata na Anselini alikuwa kama kaingiziwa mdudu kichwani. Hakuwa akimpenda mkewe hata kidogo, tena alikuwa anamuona ni kero kupitiliza kila alipokuwa anapita katika macho yake. Yaani huku nako mimba ya kibibi ilikuwa inazidi kuwa kubwa na alikuwa anampokea kipondo kila itwayo leo yani. Zena alijitahidi kumzuia baba yake asimpige mama yake, na mwisho wa siku naye pia alipojichanganya alipigwa. Ndoa yangu haina amani kabisa mchungaji. Yaani imekuwa ni kama tunaishi nchi zenye vita. Yaani mume wangu kila akiniona yeye ni wa kunipiga tu mimi, na hata kama sina kosa yani. Sasa hivi anaongea tu na huyo mchepuko wake mbele yangu kabisa, wala hajali kama ananiumiza mimi na kiumbe hicho ambacho kipo ndani ya tumbo langu mimi. Mchungaji, Kibibi alifuta machozi yake na kuzidi kulia. Usilie, mimi nitaomba kwa ajili yako. Na kwa ajili ya mume wako na familia yako. Hakika Bwana Yesu atakupigania familia yako mwanangu. Na wewe simama tu katika maombi, umkemewe shetani aliyeingilia ndoa yako. Kibibi alitikisa kichwa na kuzidi kuruhusu macho yake kuteremsha machozi. Sijaanza kuomba jana wa leo, ila mbona huyu Mungu anisikii? Sijaanza kuteseka mimi leo na mwanangu kwa ajili tu ya huyo hawara wake na wala mume wangu. Mungu hajawahi kabisa kunisikia hata siku moja. Hata katika hali tu ya kubeba ujauzito bado tu anisikia, anazidi tu kuniongezea matatizo. Hapana, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Hachelewi kujibu mazena. Wewe endelea tu kusimama katika maombi na Mungu atakujibu. Fumba macho ni kuombee, ila na kuomba tu kuwa na imani ndio ambayo itaweza kumpinga shetani. Kibibi alifumba macho yake na kuruhusu mchungaji aweze kumwombea. Sio kwamba sitaki kukujengea nyumba Teddy mke wangu. Yaani kwa sasa hivi kazi zangu hazina mafanikio kivile. Lazima tu nitakujengea tu nyumba. Unajua kwamba wewe ni mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu. Unaongea uongo Anselini. Yaani kama mimi ningelikuwa ni mtu wa thamani sana kwako, ningekuwa naishi kwenye nyumba yangu tu na kama anavyoishi Kibibi. Lakini Kibibi ndo ana hapana, useme hilo mke wangu. Useme hilo mke wangu kipenzi. Yaani nakuhakikishia tu kwamba nitakujengea. Mpaka lini sasa? Na kama vipi mtoe Kibibi tu kwenye ile nyumba nije niishi mimi? Lakini ile nyumba sikujenga mimi mwenyewe, nilishirikiana na Kibibi. Unaona sasa? Yaani ndio maana nasema kwamba unipendi wewe. Alijibu Teddy na kuanza kujilaza huku akijiegemea kwenye kifua cha Anselini. Basi mke wangu, nitaenda kumfukuza Kibibi katika ile nyumba yako, alisema Anselini aliyekwisha zuzuliwa kabisa na madawa. Sasa Zena mwanangu, nitafanya nini binti yangu? Mimi sina kazi na bako ndo kila siku nasema kwamba hana hela, ukasome hiyo shule ambayo nilikuwa nimekutafutia leo hii. Nikipata hela nyingi nitakurudisha tu tena shuleni mwanangu. Nitakurudisha English medium tena mwanangu, sawa eh? Mama wewe unielewe, mimi sio kwamba eti sitaki kusoma hiyo shule ya serikali. Ulionipeleka bali wananisema vibaya sana kwamba hadi natamani tu nisome tena, bali tu najua kwamba najua kusoma na kuandika na kuhesabu. Mimi nadhani kwamba inatosha mama. Hapana mwanangu, wala usiruhusu maisha yako yasiharibike kabisa kwa ajili ya maneno ya watu. Binadamu hawezi kuacha kusema. Hata Yesu mwenyewe alisema ingali hakuwa na baya lolote alilokuwa amewahi kutenda na mtu, kumtendea mtu yoyote. Mimi kabla hajaongeza neno, mlango ulifunguliwa na Anselini aliingia ndani. Baba, shikamoo, alisalimia Zena na Anselini alipita pasina kumjibu chochote. Zena alimtizama mama yake. Itawaje kusikia baba yako sasa hivi. Ana mawazo sana juu ya biashara zake haziendi vizuri hata kidogo yani. Kibibi aliita Anselini kwa sauti kubwa kweli na ukali sana. Hebu nenda chumbani kwako, kajifungia usitoke sana mwanangu eh. Zena alimtizama mama yake na kujua kwamba kitakachofuata hapo ni kipigo tu. Alikubali na kuanza kuelekea ndani, ila kabla hajafika Anselini alishafika pale sebuleni na kumpiga Kibibi. Kwa nini umenibia hela zangu? Hela gani mume wangu? Aliuliza Kibibi huku akiwa anauficha uso wake ambao tayari ulishaenea makovu kila mahali. Hela gani? Kwamba huko ndani tunakaa ngapi hadi uniulize kwamba hela gani? Eh? Wewe mwanamke mwizi sana wewe. Anselini, hela gani jamani, mbona unisingizia eti? Nini? Mimi nakusingizia? Aliuliza Anselini, na sasa alianza kumpiga kila mahali, ila alichunga tu tumbo la mkeo ambalo lishakuwa ni likubwa sana. Zena alimfuata na kumng'ata mguuni. Mwachie mamangu. Anselini alimtoa na kumfurumushia mbali, na Zena alirudi tena kwa mara nyingine huku akiwa anampiga piga Anselini. We kunguni, niache!
Alimkamata Zena akimbeba mzima mzima tu kisha akamtupia katika meza ya kioo katika hali ya sintofahamu. Zena! Aliita kibibi kwa sauti kubwa kweli kweli, machozi yakiwa yanamtiririka na mdomo wake ukiwa uko wazi kabisa. Anselini alibaki akishangaa kwani alipomtupia tu mwanae alitulia tuli pasina kujigusa popote pale, huku mwili wake ukionekana kutawaliwa na chupa zilizokuwa zimemchoma na damu zikitiririka. Zena! Alizidi kuita kibibi na hakujali vioo vilivyokuwa vimepasuka. Alielekea hadi ulipolala mwili wa mwanae huku akiwa anamuita na kumuinua. Mlinzi aliingia ndani baada ya kusikia kelele kelele, naye alipigwa na butwa huku akiwa anamtizama Anselini alionekana naye alikuwa anashangaa tu. Zena, amka binti ya. Kibibi aliacha na kunyamaza baada ya kuona ncha moja ya kioo iliyovunjika kiwa kimeingia kwenye uchogoni mwa binti yake. Zena, Zena, Zena! Haraka haraka hospitalini, Zena aliingizwa ICU huku naye kibibi akilazwa wodini kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata. Anselini alibaki nje akilandalanda tu na sijui afanye nini juu ya binti yake pamoja na mkewe. Simu yake iliita na alipoitoa kwenye mfuko wake wa suruali jina lilikuwa linasomeka Wife Teddy. Alirudisha mfukoni na kuzidi kuweweseka pale. Teddy alipiga tena na Anselini ilibidi aipokee. Halo, Anselini, unanifanya mimi kama mtoto eh? Yaani muda wote bado hujamfukuza leo bibi hapo katika nyumba yangu? Ah, Teddy mke wangu, yaani katika harakati za kumfukuza kibibi, Zena aliingilia ugomvi. Aliingilia ugomvi sasa nikamsukuma kwa bahati mbaya akadondokea meza ya kioo. Nchi ya meza ya kioo ikawa imeingia katika kichwa chake. Hayo maelezo yako mimi yanihusu. Yanihusu vipi kwanza eh? Mimi nilichokuambia nini? Kesho nahitaji kuwa katika hiyo nyumba tena, ikiwezekana hata leo hii. Sawa, nimekusikia. Basi bwana, wiki mbili zilikatika, kibibi akawa akiwa tu na mwanae hospitali. Sasa Zena alihitaji kuruhusiwa kwenda nyumbani kwani alishajisikia vyema sasa. Kibibi aliletewa bili na ilikuwa inahitajika 900,000. Alimpigia simu Anselina, haikupokelewa. Alipiga tena kwa mara nyingine, bado ilikuwa ni ngumu kupokelewa vile vile. Akiwa amesimama sijui nini cha kufanya, alijishauri kwamba aende nyumbani, huenda atamkuta Anselini. Alifika katika nyumba yake na mlinzi alisikitika tu alipokuwa amemwona. Kibibi alimsalimia na kuelekea ndani kwake. Alifungua nyumba yake na alikuta tofauti kwa namna alivyokuwa ameiacha, kwani wiki zote hizo mbili alishinda hospitali pasina kurudi nyumbani kutokana na kwamba vitu vyote ambavyo alivihitaji Anselini alikuwa amemletea hospitali. Baada ya kutoa mawazo katika namna nyumba ikoje, ghafla alisikia kicheko cha mwanamke pamoja na sauti ya mumewe Anselini iliyotokea katika sofa moja lililokuwa ni refu kidogo. Alianza kutembea taratibu akielekea sofa lile na alichokutana nacho kilibaki kumduaza tu. Wa kwanza kugundua kwamba kuna mtu alikuwa ni Teddy ambaye alimtizama kisha akafyonza na kumfanya Anselini apandishe macho yake juu. Umefuata nini hapa? Kwa nini umekuja bila kutoa taarifa? Aliuliza Anselini kwa sauti ya ukali kweli kweli. Nimefuata nini hapa? Kwa nini nimekuja bila kutoa taarifa? Aliuliza kibibi akiwa analia na kucheka. Kwamba nikitaka kuja katika nyumba yangu nikupe taarifa. Anselini, nakupigia simu yangu upokei, kumbe uko ndani ya nyumba yangu tena juu ya kochi langu na huyo haraka. We dada, hebu naomba uniheshimu eh. Niheshimu kabisa. Kwanza hii nyumba ni yangu na hili sofa ni la kwangu. Cha mwisho mimi sio hara yake na ndio maana amenileta kwangu. Okay. Anyway, sitaki kuongea mengi sana, wewe nitakushughulikia baadaye, ila kwa sasa Anselini, nikifumba macho yangu na kufumbua, naomba huyu awara wako nisimuone ndani ya nyumba yangu. What? Baby, unasikia ninavyoniita awara huyu? Ndio mke wangu. Kibibi, huyu ni Teddy na ndio mke wangu kwa sasa. Ataishi hapa na hii nyumba ni ya kwake. Yaani nyumba yangu mimi na mtoto wangu iwe ya huyo awara wako? Dada, hebu nakuomba sana. Kibibi alianza kumvuta Teddy akitaka amfukuze katika nyumba yake na Anselini alimpiga kibao. Huna haki kabisa kumfukuza mke wangu. Nimeshakwambia huyu ndo mke wangu kwa sasa hivi na ataishi katika nyumba yangu. Kibibi, hebu lielewe hilo na ujue kwamba wakati wako umeisha. Mwambie huyo. Yaani sasa hivi ni muda wangu mimi wa kujidai. Yeye kwanza analingana na mimi. Hebu nitazame kwanza. Teddy alianza kujizungusha. Unaona hilo? Alimuuliza huku akiwa anatingisha makalio yake. Sema na kuona unayo, maana yamehamia tumboni. Aliangua kicheko Teddy na kibibi alimsikitikia tu. Sawa, nashukuru. Asanteni sana eh. Kibibi alifuta chozi lake moja na kulishika. Anselini na Teddy, hili chozi ni moja Na ni dogo sana ila limebeba uchungu sana. Manyanyaso, mateso yangu pamoja na damu ya mwanangu. Na hakikisha kwamba huyu Mungu wa mbinguni atawalipa mkiwa hapa hapa duniani. Kibibi alidondosha chozi lake chini na Teddy aliishia kucheka tu kwa nguvu kweli kweli akiwa na Hasirini. Nenda wewe mwana, kwenda wewe. Nitaenda, ila ipo siku mnatamani mliokote chozi hili hili ambalo mnalidhihaki leo na mtakuwa mmeshachelewa pia. Embu nitolee kelele nyumbani kwangu hapa bwana. Embu baby, embu mfukuze huyu bana. Ananuka tu kama mbuzi, yani hadi hali ya mbadilisha badilika humu ndani bwana. Hasirini alifanya kama alivyoambiwa na kumfukuza mkewe, huku chozi lile moja la kibibi likiwa kimedondoshwa chini likionekana kusambaa na kutokukauka. Siku nyingine akija huyu huna kazi, Hasirini alimwambia mlinzi na kibibi alimsemesha. Hasirini, mtoto anahitaji 900,000 ili atoke hospitali. Hasirini alifungua pochi yake na kutoa ATM kadi kabla kibibi hajaipokea. Teddy aliichukua. Baby, nilikwambia nataka kwenda shopping, ukaniambia kwamba huna hela, mbona unampatia huyu hela? Oh, sorry, ni sawa. Hata hivyo ina 900,000 tu, itakutosha? Ndiyo, alijibu Teddy. Naomba hiyo ATM kadi Alisema kibibi na Teddy alimfyonza akataka kuondoka. Nimesema nipe. Kibibi alimvuta na kuchukua ATM kadi na alipofungua geti alipotaka kutoka, Teddy alimwahi na kumpigiza kwenye geti kisha wakaanza kunyang'anya ATM kadi ile. Aneti alipita karibu na eneo lile na ugomvi aliusikia, hivyo aliamua kusogea karibu kabisa na kutizama. Kibibi na Teddy walikuwa wakinyang'anyana na mwishoni Teddy alimsukuma kibibi aliyedondokea tumbo. Ai, oh. Alizidi kulia kibibi huku akiwa anashikilia tumbo lake tu, naye Hasirini alibaki kama zezeta tu akiwa anashangaa. Tafadhali nipe hela kwa ajili ya mwanangu. Alizidi kuomba kibibi huku anapiga goti kumwomba Teddy. Teddy, aliita Anita kwa maumivu huku akiwa analia. Teddy, siwezi kuamini macho yangu. Ha! Unawezaje kufanya hivi wewe? Na wewe unaona mkiwa anapigwa kabisa na kuumizwa mbele yako kabisa, ila bado tu unamtizama. Wamtizama kama vile ni mtu baki kabisa, hata kama ni mtu baki, binadamu gani wewe usiyekuwa unaumia? Anita, naomba urokole wako usiniletee hapa kwangu Ulaaniwe. Ulaaniwe. Alisema Anita kwa sauti kubwa kweli kweli huku akidondosha machozi ya hasira kweli kweli na ghadhabu mno. Nasema tena ulaaniwe na kila kinachopangwa najua kabisa. Ulaaniwe na uzazi wako wote. Haya unayomfanyia mwenzako yarudi kwako mara milioni. Mpumbavu mkubwa wewe. Shetani. Hebu nitolee kelele mie bana. Dada, nisaidie kumwambia kwamba anipe tu ATM card tafadhali sana, ndo inategemea maisha ya binti yangu Zena. Twende, nitakupatia hiyo pesa. Anita alimuinua kibibi akisaidiana na mlinzi wa getini. Mimi siwezi kuwa mlinzi kwenye hii nyumba tena. Siwezi kulinda mashetani kama nyie. Maana shetani mwenyewe hawezi kabisa kukaa katika nyumba kama hii. Na we binti, Mungu atakulipa kwa haya. Hebu nitoleni sinema zenu hapa, sio kuwa na notebook hapa jamani. Tokeni hapa. Allah. Nasema hivi Teddy, ulaaniwe na kila kinachopigwa na jua. Alirudia kauli yake Anita, na kauli yake iliungana na chozi lile alilokuwa amedondosha kibibi ndani ya nyumba yake. Hasirini alimpokonya ile ATM kadi na kumpelekea kibibi. Hii ni kwa ajili ya mtoto. Anet akachukua na kuitupa chini. Ufe kifo kibaya we mbwa usiyekuwa unajielewa kabisa. Ufe tena ukiwa mdomo wazi na macho yashindwa kabisa kufunga. Alizidi kuacha laana hizo Anet kama vile tukio lile ndio alikuwa anafanyiwa yeye. Walifika hospitali na Anet hakuwa na pesa kiasi hicho zaidi ya 500,000 tu, ambayo alianza kuikusanya kwa ajili ya kujiandaa kwenye kusoma nje ya nchi baada ya kuapply chuo huko. Alitoa na kumdanganya kibibi. Hela nyingine nimeacha benki, hivyo naenda kutoa mpaka kesho tutakuwa tuko wote. Usiende popote pale wewe, nisubiri tu hapa hapa. Sawa, alijibu kibibi huku akivumilia maumivu ya tumbo lake. Aneti aliondoka haraka haraka na alimfuata Salma. Salma, abe, jamani Teddy alaaniwe, tena alaaniwe na kila kinachopigwa na jua. Kafanyaje tena? Aliuliza Salma na Anet alianza kumhadithia. Huyu mbwa amefikia hatua hiyo? Lazima nimpigie simu nimwambie, alisema Salma na Anet alikataa. Una shilingi ngapi sasa shoga yangu ili unisaidie? Na kama 200,000 hivi tu ndugu yangu. Hebu nipe jina la hospitali na mimi niende pia, alijibu Salma, na mwishoni alionekana akiwa hapo hospitali. We Anet wewe jamani, aliita Salma huku akiwa analia. Nini tena? Hivi huyo mbwa aliyomsukuma huyu dada wa watu jamani, ni tumbo linamuuma kabisa, inahitajika kama 400,000 sijui nini, hata nimeambiwa tena, ila ni ya vipimo tu yani.
Alisema Salma. Basi hata iweje yani, wewe nisubirie tu. Aneti alikata simu kwa mara ya kwanza katika maisha yake, alionekana kuingia guest. Alikutana mwanaume ambaye hakuwa akimpenda katika maisha yake, ila mara zote mwanaume alikuwa anamsumbua sana. Mimi siwezi kukupa bure Aneti. Nipe mzigo chap na kusababisha 500,000 hapo. Basi bwana jamani. Yaani kunisaidia mpaka uniingilia kimwili? Aliuliza Aneti. Hakuna vya bure Aneti. Umenitesa sana we demu. Weka mzigo niweke pesa. Alisema Abasi, na Anita hakuwa na la kufanya sasa. Ila utanipa 700,000 sasa kwa sababu mimi ni bikira ujue. Una uhakika? Aliuliza Abasi kwa tamaa sana. Ndiyo. Katika maisha yangu yote sijawahi kabisa kukutanaga na mwanamke bikira. Hivyo kama wewe ni bikira kweli, ninakupa milioni 1. Nipatie kwanza. Sina uhakika je kama ukinitumia na kuniacha. Na kama sijakukuta bikira je? Aliuliza Abasi. Utanitazama kwanza, ukithibitisha ndio unipe hela. Sawa. Kidole hichi hapa kitafaa kabisa, vua nguo. Aneti alishusha pumzi ndefu na kuvua nguo yake baada ya Abasi kuthibitisha. Basi alimtaka mpatie namba ya simu ili amrushie kabisa hela. Salma, na kutumia hela hapo wapatie tu wamfanyie hivyo vipimo basi sawa. Haya, alijibu Salma na kiasi shilingi milioni 1 kiliingia kwenye simu yake. Nimeipata shoga yangu, ngoja basi nipeleke. Haya, mimi nitakuja hapo baadaye kidogo. Alikata simu Anita. Salma alitaka kuelekea hospitalini ila alisitisha hatua zake. Kwa nini? Kwa nini nihusu? Kwanza huu ndio mwanzo wa maisha mazuri kabisa yani. Akifa dhambi zake anazo Teddy na wala sio mimi. Yeye ndiye ambaye kamtoa kabisa kwa mume wake yule. Ala. Salma aligeuza macho yake na kuondoka akiwa na hela zote alizitoa kwa wakala na kutupa laini. Wakati wa Anita alionekana akiwa anaingiliwa kimwili huku akiwa analia tu na kubaki kusema, ulaaniwe, ulaaniwe Teddy na kile kinachopigwa na jua. Alishughulikiwa usiku kucha na asubuhi ilipofika alipewa 200,000 tu kama pongezi ya kujitunza na kuondoka zake akichechemea na kuhisi maumivu makali sana. Alipanda ndani ya taxi kuelekea hospitalini akitaka kujua kipi kimeendelea, na hii ni baada ya kupiga simu ya Salma ikawa haipatikani. Alifika hospitalini na alipokelewa na nesi. Hivi mbona mpo serious na mgonjwa jamani? Yaani kuanzia mwenzako aseme anaenda kutoa hela mpaka sasa hivi hajarudi? Nani? Aliuliza Anet kwa maki na mshtuko mkubwa kweli kweli. Nani? Sijui Salma huyo? He, hajaleta hela. Nimemtumia jana shilingi milioni 1, aliniambia kwamba 400,000 inahitajika kwa ajili ya vipimo vya kibibi. Hapana, ni 200,000 tu na hajatoa chochote mpaka sasa hivi. Anita alitoa 200,000 aliyokuwa amekabidhiwa na nesi, aliondoka nayo kuelekea sehemu ya malipo. We Salima mbwa, ulaaniwe na we mbwa, ulaaniwe kabisa yani. Au sio bana? Wanakuambiaga mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Huyo ndo Salma bana. Mlimuona toka mwanzo kabisa kwamba alikuwa yuko upande sana wa Teddy. Sasa kajifanya kubadilika, kumbe naye ni wale wale. Basi bwana, Anita kashamtumia laana. Kasema naye mbwa alaaniwe. Watalaaniwaje hawa? Tukutane sehemu ya 5 ya simulizi Karma. Yaani karma maana yake ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Unayotenda utatendewa. Na ndio anasemaga kwamba mwizi akiibiwa analia sana, unajua Mwizi akiibiwa analia sana, afu anatia huruma kichizi yani. Wakati mwenyewe ndio mwizi. Tukutane sehemu ya 5, Karma by Salma.